Ya ndugu wa Tanzania, kama mnavyofahamu kwamba siku ya jana tulitoa tangazo leo kwamba katika hoteli ya Half Q iliyopo hapa Mbeya tutakuwa na tamko la pamoja kuhusiana na suala la maandamano baada ya kuhitimika kwa mchakato wote tulioufanya, ambao kimsingi wito wetu ni kwamba maandamano yanafanyika tarehe 9 Novemba mwaka 2023, ndio siku ambayo tutazindua maandamano yetu yasiyokuwa na ukomo kwa utaratibu tutakaoweka, lakini vivyo tutaomba taarifa na sehemu itakapozinduliwa ni Mbeya. Lakini very unfortunately, wakati tukiendelea na jitihada hizi za kujiandaa na press, jeshi la polisi asubuhi lilivamia mahali anapokaa Dr. Balozi Wilbrod Slaa na kumzuia, ilimweka kizuizini niseme kwa muda mchache bila kumwambia sababu kwa takriban lisali moja na nusu mpaka wakili wake alipofika, ndipo akamwambia kwamba wanamkamata kwa tuhuma za uchochezi, na uchochezi una culminate mkutano uliokuwa ukifanyika jana katika eneo la Kandete huko Busokelo. Mkutano huo ulikuwa unafanyika katika kijiji cha Kandete ambao tuliitisha sisi wana NCCR Mageuzi kwa ushirikiano na viongozi wa NCCR Mageuzi Busokelo, lakini ajenda kubwa ikiwa ni mimi kuonana na wapiga kura wangu, kuwashukuru kwa sababu ni mara ya kwanza toka nionane nao, toka nitoke nituhumiwe na hizi tuhuma bandia za uhaini. Kwa hiyo ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kukutana nao. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, ghafla kwenye majira ya saa 8 walifika OCD wilaya, alifika kwanza OCS kituo cha Ruangwa, akatueleza kwamba amepewa maelekezo na OCD kwamba mkutano usifanyike kwa sababu kuna nyimbo, kuna malalamiko amepokea kutumika kwa nyimbo za Chadema katika swala la kuhamasisha mkutano, jambo ambalo liliwakera au liliwaumiza wanachama wa Chadema ambao waliwasiliana na uongozi wao na kuloji malalamiko polisi. Kwa hiyo alipokuja OCD akathibitisha kwamba ni kweli amepokea malalamiko toka kwa ndugu Joseph China Mwasote ambaye ni mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Mbeya, kwamba malalamiko hayo yamefika kwake kupitia kwa RCO kuhusu sisi kutumia nyimbo za Chadema katika kuhamasisha mkutano, jambo lililowaumiza na kuwakwaza wanachama wa chama cha Chadema. Kwa hiyo akasema kwa vyovyote vile hamna namna ambavyo mkutano huo utaendelea, anaufunga. Kwa hiyo baada ya kufunga tulikuwa hatuna namna, kwa sababu sisi taratibu za kisheria zipo kwamba jambo kama hilo linapotokeza ufanye nini. Kwa hiyo sisi tuliopt kwamba kwa sababu nia yetu kubwa nyingine ilikuwa ni kusalimiana na pale ni nyumbani, basi tuliwaambia watu wanaotaka kutusalimia watatukuta nyumbani. Kwa hiyo wale waliokuja kutaka kutusalimia walikuja nyumbani, barazani kwetu. Kwa hiyo barazani kwetu hakumuhitaji Kantimbo na genge lake. Maana Kantimbo naona alichokikosa ni roho yangu tu, kwa sababu anatafuta namna, fursa gani itampatia ambaye anafikiri labda akinidhuru mwili au akinidhuru, na hili nilishamwambia categorically kwamba ninajua kwamba whatever kitu chochote kibaya kitakachonifika ambacho sitakiruhusu, muhusika atakuwa Andrew Kantimbo. Ndio maana hata bila kufuata taratibu za kipolisi, kama kweli tulikuwa na tuhuma Tukuyu, tungeitwa Tukuyu. OCD wa Tukuyu alikuja pale tukaongea na nikamueleza naenda nyumbani, tukakubaliana. Na hata pale nyumbani nimekaa, mkuu wa kituo cha Ruangwa alikuweko polisi. Lakini kwa sababu mashtaka haya ni ya Andrew Kantimbo yeye mwenyewe kwa ubunifu wake na kwa maslahi yake binafsi na wale wanaomtuma, Leo ametoa wito, ananiletea wito saa 5 hapa, nataka niende saa 9. Nimwambia siwezi, nitaenda kesho. Lakini bado natafakari. Kwa sababu mimi kufika mbele ya Kantimbo it's the threat. Huyu mtu amekuwa akinisumbua, kuna wakati nafika mpaka Morogoro, anatoa wito na kamatwa kama mhalifu, na kuja hapa ananibambikiza mashtaka ya ulaghai, ya kilaghai kabisa, ya hovyo, kwamba mimi ni muhaini. Lakini baada ya kunifikisha mahakamani ananikalisha kinyume cha sheria na baadaye ananiachia. Haya mambo tuko tunamalizia mchakato na wanasheria wangu. Lakini kimsingi ni Andrew Kantimbo katoa wito tena. Mimi sikufanya mkutano ofisini kwake. Mimi nilifanya mkutano kwenye nyumba ya wazazi wangu. Kama yeye hana kwao, ni yeye. Kama yeye hana ndugu, anakaa vibaya na watu, ni yeye. Mimi ni kiongozi wa watu. Mimi nasaidia mamia na maelfu kupitia taaluma yangu. Ndio maana popote pale ninapoenda, mimi watu kuja kunisalimia watu 200, watu 500 sio habari. Mimi kwangu ni kitu cha kawaida nilichokizoea. Lakini huyu mwenzangu labda kwa sababu yeye ni kama hivi anavyoishi, mambo ya kubambika wenzake, kufanya vitu vya namna hii, basi ametoa. Kwa hiyo kikubwa ninachowaambia Watanzania ni kwamba mchakato huu ambao tunauhisi ulikuwa una lengo la kuhujumu tamko letu ulifanywa na Bwana Kantimbo na akawakamata wenzetu wawili ambao ni Dr. Wilbrod Slaa, lakini vile vile amemkamata Kaiza Buberwa. Na sisi tumesema kama ni dhamana atawapa yeye mwenyewe, sisi hatuendi kushughulika na dhamana yao kwa sababu tumechoka. Kwa hiyo kama anataka kukaa nao akae naye milele. Kama anataka kuwala awale, yani vyovyote vile anavyotaka akae nao yeye. Sisi tumenyosha mikono. Na mimi niko natafakari kama niende au la, ila nisiseme kesho asubuhi, lakini bado ninatafakari kwa sababu mimi kwenda mbele ya Kantimbo ni kuhatarisha usalama wangu. Ni mtu ambaye simuamini hata kidogo. Niko tayari kukutana na jambazi yoyote, lakini sio ofisini kwa Kantimbo. I don't trust him. Kwa sababu kama ni harassment amefanya za kutosha, very unprofessional, I'm very misguided. Na mimi nashangaa na ninahoji kama kweli alikuwa na sifa za kuwa kwenye nafasi aliyopo. Kwa hiyo kimsingi walilenga kuzuia tusitoe tamko la maandamano ambalo kama tulivyowaambia Watanzania tumekwisha litoa, na maandamano yatakuwepo kwa kufuata utaratibu. Ni maandamano ya amani ambayo yataenda kwa ratiba tuliyoitoa, na tutaitoa na kuisambaza hata kwenye magrupu ya WhatsApp, kwenye digital na wapi, kila mmoja aone na ni activities gani zitakazoambatana nayo, na kwamba uzinduzi utafanyika hapa Mbeya. Kwa hiyo mpaka sasa ninapozungumza, mwenyekiti wa NCCR Mageuzi ndugu Furaha Mwakalundu anashikiliwa, alikamatwa kinyume cha sheria saa 8 usiku na sasa bado anashikiliwa kwenye kituo cha polisi Tukuyu. Wakili Nixon yuko anashughulikia. Tunajua wana masaa 24 ya kuweza kukaa naye. Kwa hiyo wakimpa dhamana sawa, wasipompa dhamana si kesho tutahitaji dhamana kisheria. Jambo lingine ni kwamba Dr. Wilbrod Slaa na Buberwa Kaiza bado wako kituo cha polisi, wako kwa RCO kwa sababu tulizozitaja. Nao kama tulivyokueleza kwamba sisi hatuna mpango kabisa wa kuhangaika na shughuli za dhamana. Tunamwachia Kantimbo akae nao, akitaka kuwaweka lock up aweke, akitaka kwenda nao nyumbani aende. Na sisi kesho iwapo tutaamua kwenda, ina maana hatutakubali dhamana. Sitakubali mimi, siwezi kusumbua wadhamini kuja kuniwekea dhamana. Mimi sio mhalifu, sijafanya kosa lolote. Na vile vile naweza nikaamua kutokwenda, aje anikamate akitaka.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.